Ili hata wakati mwingine, unajua wakati mwingine viongozi wa serikali wanashindwa kuja kwenye makanisa haya chini kwa sababu ya muonekano wa majengo kama hivi unavyoona. Kwa hiyo kiongozi kama rais ana protocol zake. Huwezi kumleta rais hapa kwenye mabati hapa. Huwezi kumleta mkuu wa mkoa hapa. Huwezi kumleta mbunge hapa, atajiuliza mara mbili mara mbili. Lakini rais akasikia kwamba kiongozi mkuu wa huduma ya Holy Messianic Ministry amejenga jengo kubwa la kisasa linahitajika uzinduzi. Hata tukimwalika rais, kwanza atatuma pelelezi wake kuhakikisha kwamba kweli kuna jengo zuri, mandhari ya jengo. Tunaamini hata mheshimiwa rais anaweza akaja siku moja kuabudu na sisi.
Okay. Na jambo lingine ni kuhusiana na uboreshaji wa miundombinu hasa kwenye miradi hii ya kikanisa na miradi mingine ya kijamii.
Ndiyo.
Tunaamini sehemu ambayo inakuwa iko safi, nzuri, ni rahisi na ni njia sahihi ya kumfanya kijana apokee kile kitu kwa ufasaha kulingana na teknolojia na mazingira yake.
Ndiyo. Ndiyo.
Kama ulivyoweza kusema, maisha yamebadilika.
Badilika.
Jambo lolote tunaamini hata Mwenyezi Mungu alipo ni sehemu safi na yenye usalama.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo hata sisi tuweze kuboresha mazingira yetu.
Ndiyo.
Hapo umetueleza mnahitaji ardhi ambayo ina ukubwa wa kama hekari 10 na ina thamani kadirio la milioni 300.
Ndiyo. 300.
Je, ninyi kama kanisa mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba mnapata hiyo ardhi? Mambo gani ya msingi ambayo mnahitaji jamii iweze kuwasaidia muweze kufikia malengo haya?
Oh, sisi kama kanisa kwa sasa tumekuwa tukiwa na mitazamo kwa idadi ambayo nimekuambia ya washirika tulionao, kuweza kupata hiyo hela kwa haraka haraka ni changamoto kidogo. Na ndio maana tumeamua sasa kuleta hili jambo machoni pa jamii inayotutazama sasa hivi, watazamaji wanaotutazama sasa hivi mahali popote walipo, iwe ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania, wanapotutazama na kutufuatilia, basi tulikuwa tuna malengo makubwa, ingawa na sisi wenyewe tunaanza kuchangishana kidogo kidogo, lakini mpaka tufike pale tunapotaka kufika tunaona tutachukua muda sana. Sasa ndio maana ninashukuru ndugu mtangazaji kwa kuweza kuja kututembelea ili na sisi tuweze kuzungumza na jamii inayotutazama sasa. Tuna malengo ya kuomba mashirika mbalimbali, makampuni mbalimbali, watu binafsi, watu maarufu wenye uwezo wa kifedha, hata serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu. Ni kipenzi cha watu huyu. Nafikiri hata akifuatilia hiki kipindi anaweza akaguswa na yeye kwa sehemu, anaweza akasema oh, sasa hawa watu naweza nikawapa ardhi hii ili waendelee kumtumikia Mungu. Najua kwamba rais wetu naye ni msikivu sana. Huyu mama tangu aingie madarakani kwa kweli ni msikivu msikivu sana. Na kama Watanzania tumepata kiongozi, basi huyu mama kidogo ni msikivu, anaelewa shida za watu wale anaowaongoza. Lakini malengo yetu makubwa na plani yetu kubwa sana kwa masuala ya kanisa, hasa tupate maeneo haya Makabe, kwa sababu ndiko maono ambayo Mungu alinielekeza nije niwekeze. Na kwa sababu hii jamii tayari imetupokea kwa uzuri kwa miaka takribani sasa tuna miaka 7 kwenye maeneo haya, wametupokea kwa uzuri. Sasa kwa nini hizi baraka tuzitupe mbali na wao? Nafikiri watajisikia vibaya sana, vibaya sana. Kwa hiyo ndio maana tumekuja kwenye kipindi hiki ili tuweze kuzungumza na Watanzania, na si Watanzania tu, mtu wa taifa lolote ambaye yuko tayari anasema mimi nina uwezo wa kuwachangia hawa watu milioni 100, milioni 200, milioni 300 au bilioni 1, kwamba hawa watu niwape hata bilioni 1 wanaponunua eneo waweze kujenga kanisa zuri. Na hatuishii kwenye malengo ya kanisa tu, tunataka na jamii ambayo inatuzunguka ielewe thamani ya kanisa hili kuweko mahali hapa.
Inufaike. Okay.
Mfano, tunahitaji tujenge shule ya nursery and primary. Tukijenga shule, ndugu mtangazaji, tutaisaidia pia serikali kwenye ajira.
Kabla tujaendelea hapo kwenye mambo mengine ya kihuduma yatakayokuwa yanatoa pia nafasi kwa jamii kushiriki kwa namna moja ama nyingine, tuweze kuangalia hapo.
Ndiyo. Ndiyo.
Umeweza kutueleza eneo ni hekari 10, thamani milioni 300.
300.
Eneo ambalo mnapendekeza kuweza kujenga ama kuendesha huduma ni Makabe, sio?
Ndiyo.
Wadau ambao mnalenga sasa waweze kushiriki katika kuhakikisha kwamba mnafikia lengo la kupata ardhi.
Ndiyo.
Umeweza kutueleza ni makampuni, watu binafsi na mashirika.
Mashirika. Ndiyo.
Njia zipi ambazo wanaweza wakatumia kuhakikisha kwamba wanawasiliana na ninyi na mnapata hiyo huduma?